Sisi tumepona kwa kupigwa kwake Bwana, sisi tu wazima, tumepata uzima huo tena wa bure, tumepata uzima huo tena wa bure. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, kwa kupigwa kwake Bwana sisi tu wazima, tumepata uzima huo tena wa bure, tumepata uzima huo tena wa bure.
Kufufuka kwa Bwana, kufufuka,
Kufufuka kwa Yesu, tumepata ukombozi. Kufufuka kwake, tumepata msamaha.
kufufuka
Kufufuka kwake, tumepata ushindi.
kwa Bwana,
Kufufuka kwake, tumepata amani.
kufufuka kwa jemedari, kufufuka, kufufuka,
Kufufuka kwa Yesu, tumepata ukombozi. Kufufuka kwake, tumepata msamaha.
kufufuka, kufufuka.
Kufufuka kwake, tumepata ushindi. Kufufuka kwake, tumepata amani.
Bajuba batata sekelaga.
Aba bosi vyuka tuvjine muziki wa Yesu.
Bamami basengi bokagitobine.
Bwana Yesu kafufuka, wote shangilia. Mwanaume kafufuka, wote shangilia. Jemedari kafufuka, wote shangilia. Mkombozi kafufuka, wote shangilia.
Baba yetu huyu Yesu.
Katufutia dhambi,
Bwana wetu Yesu huyu.
katufutia hatia,
Mkombozi wetu Yesu.
kaondoa laana,
Mwokozi wetu Yesu.
kaondoa mashtaka,
Baba yetu huyu Yesu.
kaondoa lawama.
Baba yetu huyu Yesu.
Katufutia dhambi,
Bwana wetu Yesu huyu.
katufutia hatia,
Mkombozi wetu Yesu.
kaondoa laana,
Mwokozi wetu Yesu.
kaondoa mashtaka,
Baba yetu huyu Yesu.
kaondoa lawama.
Bwana Yesu kafufuka,
Wote shangilia,
mwanaume kafufuka,
wote shangilia,
jemedari kafufuka,
wote shangilia,
mkombozi kafufuka.
wote shangilia.
Matendo ya Mitume sura ile ya 20 mstari wa 35.
Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Tunatoa kile tunachokitaka. Hata nikikuuliza tumetoa sadaka mahali hapa, umetoa ile ambayo Mungu alitaka utoe au umetoa ile ambayo wewe umetaka kutoa? Huenda Mungu alisema na wewe tofauti na kile ulichokifanya. Sadaka katika Agano la Kale na Jipya ilimaanisha kibali, kwamba tunapokwenda kumtolea Mungu.
Tunahitaji kibali mbele za Mungu. Ninaonekana kwamba na mimi nilikuwepo katika ile ibada. Ninaonekana kabisa kwamba na mimi najua kumshukuru Mungu. Naonekana kabisa kwamba na mimi naelewa kwamba sio kwa uwezo wangu, yupo mwingine anayenipa. Ndiyo maana nakuwa na moyo mweupe mkunjufu kwenda kurudisha katika vile alivyonipa. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka katika agano la Mungu, kwa sababu tunamhitaji Mungu atubariki. Amen. Ni kwamba peke yangu, peke yako, kwa uwezo wako na akili yako, kwa uwezo wangu na akili yangu, siwezi kufikia yale yote ninayoyahitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo bado nahitaji baraka kutoka kwa Mungu. Baraka maana yake ni mafanikio mema kutoka kwa Mungu. Tunahitaji mafanikio kutoka kwa Mungu. Yapo mafanikio yanayopatikana kwa akili zetu, yako mafanikio yanayopatikana yani kwa elimu zetu, yako mafanikio yanayopatikana kwa bidii zetu, kwamba mtu alilima mashamba akaenda kavuna na kadhalika, lakini tunauhitaji mkono wa Bwana kutusaidia kufikia malengo yale ambayo tumeyafikiri. Tunahitaji baraka au mafanikio yatokayo kwa Mungu yaje kwetu. Baraka ililenga na inalenga upendo. Kumtolea Mungu sadaka kunaonyesha namna mtu yule anavyompenda huyo Mungu, au anavyompenda yule mtu, au anavyoipenda ile kazi ya Mungu. Kama Mungu akisema basi hatupo. Yaani nilivyo hivi mimi ni mali ya Mungu. Sikuzaliwa kwa kutaka, siishi hapa kwa kutaka. Maisha yangu yalitoka kwenye mikono ya Mungu, na mwisho wa maisha yangu yako kwenye mikono ya Mungu. Ni Mungu anayeamua aongeze siku, au ni Mungu mwenyewe anayeamua siku ziishe. Ni Mungu anayeamua sasa anibariki. Ni Mungu anayeamua sasa nifilisike. Ni Mungu anayeamua sasa niheshimike. Ni Mungu anayeamua sasa nidharaulike. Akipenda Mungu udharaulike au nidharaulike, inawezekana tu. Haleluya. Hakuna anayeweza kazuia. Tunaweza tukakuheshimu sana, unaweza ukaniheshimu sana, lakini Mungu asipotaka hiyo heshima iwe ya kwangu, yani hata kesho tu naweza nikadharaulika, unaweza ukadharaulika kuliko inavyoelezeka. Kwa hiyo tunamtolea Mungu sadaka kwa kujua, au ili wewe mimi tutoe sadaka ipasavyo, lazima uelewe wewe mwenyewe ni mali ya Mungu. Jamani, nani hapa alijiumba yeye mwenyewe? Nani hapa anajipa siku za kuishi yeye mwenyewe? Nani hapa anaelewa mambo ya kesho? Nani hapa anaelewa mambo ya mwezi unaokuja? Yaani tunaishi hivi kama vipofu tusioelewa chochote. Mungu ndio anayejua hatima. Macho wanaonekana lazima mbinguni wapenye, lakini kwenye vipimo mbele za Mungu wanaonekana hawa wanatakiwa kwenda kuzimu. Akajikuta tajiri bila kujali utajiri wake. Anajaribu kumwambia Ibrahimu, mtume yule, maana alikuwa anakula vinavyodondoka kwangu, aniletee maji. Akaambiwa, ndugu, ni hivi, kutoka kule uliko. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunapenda maisha bora eti, wote tunapenda maisha ya amani, lakini maisha hayo yanapatikana kwa Mungu. Amen. Maisha hayo yanapatikana kwa nani? Yaani tumetulia namna hii na nyie mnanisikiliza hivi kwa sababu Mungu tu amependa hivyo, kwamba hii saa moja tuhubiriane tukiwa salama. Mimi nimewahi kwenda kwenye wodi ya vichaa. Ikitokea upate bahati mbaya ya kuingia mle, utaviona vituko. Utaona mwanadamu analinga kwa sababu Mungu tu amependa uwe salama. Lakini Mungu akikataa, yani ni ajabu, utakuta watu wanajitemea mate, wengine.
Anajipaka vinyesi, yani hivyo tu, iko hovyo hovyo namna hiyo, vinavyopigana vinapigana hivyo. Yani watu kwa nini usiwe wewe? Sababu za kumtolea Mungu sadaka. Tunatoa sadaka kwa sababu nyingi, lakini asubuhi hii nizungumze tatu tu. Tunatoa sadaka kwa sababu vyote tulivyo navyo na sisi wenyewe ni mali ya Mungu. Hii hapa ni sababu ya kwanza. Lazima mimi na wewe tujielewe kwamba tupo kwa sababu Mungu amependa tuwepo. Ndio maana tunasema hivi, kukitokea Mungu anataka shilingi yako, anataka mahindi yako, anataka mipunga yako, anataka friji yako, anataka kitanda chako, anataka kagodoro kale, anataka waksi ile, anataka kilemba kile. Jamani, wengine wachoyo mpaka kwenye vitambaa vya mafua. Na sisi ni wa Bwana. Sababu nyingine tunasema mmiliki wa mali na mmiliki wa maisha yetu ni Mungu. Tunamtolea Mungu kwa sababu anayemiliki, kuanzia uto tumacho unatonitazama na mimi nakutazama, anayemiliki hata mwenendo wa kupiga kope namna hii, unafumba unafumbua, yaani kwenye macho ya mtu ni kama kuna remote bila hata kuelewa. Nikikuuliza tangu umeingia hapa umefumba mara ngapi, umefumbua mara ngapi, hiyo sielewi. Mmiliki wa kila kitu ni Mungu. Nilikuwa nawatazama watu wanaimba hapa, wanacheza, nakwambia, nikasema hawa wangejua hata mmiliki wa uto tumakongolo uto ni nani. Yaani namna hiyo. Juzi nilikuwa nazungumza na bibi yangu hapa, Bibi Ndalo, namwambia vipi ile filimbi yetu? Akaniambia hivi, yaani ni hivi, nimezeeka sana. Uzuri wa filimbi huwa ni mpaka na kucheza. Anajua mkipiga filimbi namna hii alafu nacheza, filimbi inaenda vizuri, lakini filimbi na uzee, filimbi imestaafu. Shukrani. Watu hawatafakari kwamba maisha haya Mungu amenitendea mangapi. Ayubu ndio yule aliyetafakari vizuri, anazungumza, je, tupate mema tu kwa Bwana, tusipate na mabaya. Inawezekana wewe na mimi huwa tunamuona Mungu kwa chuki kwa sababu ya kuhesabu yale mabaya machache. Ile iliyonona akaenda hiyo akaiweka kwa Bwana. Biblia inasema Mungu akaibariki sadaka ya Habili, Mungu akaikataa sadaka ya Kaini. Tusipotoa vizuri, wakati mwingine huwa tunapoteza sana. Jaribu kufikiri mara ngapi umetoa sadaka kama ile ya Kaini, vile vya mwisho. Je, una uhakika kabisa sadaka hiyo Bwana aliipokea? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sadaka huwa inasababisha miujiza. Tunatoa sadaka kwa sababu sadaka huwa inasababisha muujiza. Muujiza ni tendo au tukio linalotendeka kwetu lililo kinyume na uwezo wetu na nguvu zetu na ufahamu wetu. Hilo linaitwa muujiza, kwamba bila mwingine kushiriki, bila Mungu kuingiza mkono wake, haliwezekani. Tunahitaji miujiza ya aina mbalimbali. Tunahitaji miujiza kwenye familia zetu. Tunahitaji miujiza sijui kwa watoto na wazazi. Tunahitaji miujiza kwenye kazi na biashara zetu. Tunahitaji miujiza hata kwenye masomo yetu. Tunahitaji miujiza kwa namna mbalimbali. Ni hivi, sadaka huwa inasababisha muujiza. Tulizungumza habari ya kufufuka kwa Lazaro.
Ya kufufuka kwake, kwamba Yesu akafika mahali pale, aliikumbuka sadaka ya yule dada yake. Alipoikumbuka sadaka ile, huyu Lazaro alifufuliwa. Tuliongea habari za Dorkasi, sadaka alizokuwa akizitoa kwa ajili ya wajane na yatima. Siku ile amekufa, watu hawa wakamkumbusha Mtume Petro ya kwamba ndugu huyu alikuwa anashonea mavazi wajane, yatima, watoto wasiojiweza, aliwasaidia. Mtume Petro alipoingia ghorofani akatoka na Dorcas akiwa mzima. Amen. Dorcas amefufuliwa ili akaifanya ile kazi. Jaribu kufikiri ungelikuwa wewe umekufa labda siku mbili, wanajiandaa kukuzika, alafu baadaye ukaombewa ukawa salama, alafu watu wakakwambia hivi, yani ni hivi mama fulani au ni hivi baba fulani, kwa ajili ya sadaka zile ulizokuwa unawapa watu fulani, wale watu waliungana, wamekwenda kumwita mtume akakuombea, ndiyo maana umerudi. Ungeacha kutoa tena? Kumbe sadaka inasababisha miujiza. Niwaeleze wazi ni hivi, yako mambo yetu mengi ambayo yamefungwa, tunabisha milango, inaweza ikawa kwa maombi, kwa namna mbalimbali, kwa bidii mbalimbali, lakini hayafunguki. Mimi nasema hivi, Biblia iliongea, mjaribuni Bwana kwa zaka zenu, kwa sadaka zenu, kwa dhabihu zenu, muone kama hata wafungulia madirisha na milango ya wapi? Madirisha na milango ya mbinguni huwa iko wazi, mpendwa. Wakati mwingine tunaifunga wenyewe kwa ubahili wetu, wakati mwingine tunaifanya mifinyu midogo kulingana na jinsi ambavyo sisi wenyewe ni wagumu kwa yule anayetupatia. Lakini tungelikuwa waaminifu kwa Bwana, milango na madirisha ya baraka kule mbinguni yenyewe huwa yapo kwa ajili ya watakatifu. Amen. Yaani madirisha na milango ya mbinguni huwa inafunguliwa wazi kwa ajili ya watu walio watakatifu. Bahati mbaya watakatifu wenyewe hawataki kuingia. Lakini wale walioimbaga kwa nini umeyaruhusu? Ilikuwaje? Waliimba vizuri sana, tukawapata Wanarwanda mashujaa. Tanzania ilitikiswa na nyimbo za watu wale, wanarudi kwa Bwana Yesu apewe sifa. Na nizungumze kwa nini watu hawatoi inavyopaswa, kwamba mapokeo dhaifu ya imani ya mtu kabla mtu huyo hajamwamini Yesu. Kuna watu wengine walikuwa washirikina, kuna watu wengine walikuwa na mikataba, kuna watu wengine walipokuwa kwa shetani walivipata kutokana na nguvu za shetani. Miiko yao ilikuwa ni kuvitumia kwa Mungu, kwamba shetani kama ndio amemfanikisha, iwaje sasa hivyo vya shetani akavitumie kwa Mungu. Mapokeo ya namna ile sisi hatuhusiki nayo. Tunapomwamini Bwana Yesu, sisi tumetakaswa, mali yetu imetakaswa. Hata kama vile ulivyokuwaga navyo zamani ulivipata kwa njia haramu, ulipomwamini Bwana Yesu ulitakaswa wewe, na vile ulivyokuwa navyo umetakaswa, vilitakaswa. Sasa ni mali ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu mmoja alikuwa anahubiri habari za yule aliyezungumza Zakayo kwamba nitawarudishia watu mara 100, mara 4. Akauliza, sawa, kama nimemdhulumu mtu nitamrudishia mara 4. Sasa akasema ehe, kama mtu ulimpiga unamrudishiaje mara 4? Kwamba utaenda umwambie nipige mara 4.
Ya kale yanakuwa yamepita, tazama maisha yanakuwa mapya. Yanapokuwa mapya, Biblia inasema hatuyakumbuki tena mambo ya zamani, mambo yale mabaya, mambo yale yaliyopita. Tunayakumbuka yale mema tu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mapokeo ya zamani, inawezekana mimi na wewe tulijizoeza vibaya. Aidha wazazi wetu wa mwili walituzoeza vibaya, aidha wazazi wetu wa kiroho walituzoeza vibaya. Inawezekana kweli uliokoka ukakabidhiwa mtu wa kukulea, mtu uliyekabidhiwa kukulea alikuwa mchoyo kwa Bwana. Unaingia mahali kwenye sadaka, wiki ya kwanza hainukagi hata kutoa, ya pili hainukagi hata kutoa. Wakati mwingine unazijua na kazi zake, hata zaka hatoagi. Ukalelewa katika hali ya kujua kwamba kumbe kutokumtolea Mungu ni sawa tu na mbinguni unafanyaje? Sasa inawezekana na wewe ukawa mzazi tena mbaya, ukamlea mtu katika hali mbaya. Ni hivi tunaposema sasa hivi ni saa ya kutoa sadaka, wanapatikana waalimu na wanafunzi, wanamtazama fulani amevaa kama fulani, yuko vizuri, haendi kutoa sadaka. Wanafunzi wapya ndani ya kanisa, wageni walioingia ndani ya kanisa, wanaona hivi kumbe ni sawa tu. Sasa ni vizuri mimi na wewe tukawa waalimu, na yeyote anayetenda tendo lolote likiwa jema au likiwa baya, mara zote mimi huwa nasema huwa ni mwalimu. Lazima wapatikane wa kufaulu, wachache sana wanaofeli, na wale wanaofeli watu na washangaa. Sasa inategemea wewe ni mwalimu wa somo gani. Kama wewe ni mwalimu wa somo la uchoyo, unafaulisha wanafunzi wa aina gani? Je, wanafunzi hao watafunguliwa milango na madirisha ya mbinguni? Je, wanafunzi hao wanaofaulu somo lako mbinguni wakienda watatukuzwa na nani? Je, hao wanafunzi wanaofaulu na wao ikitokea wakatendewa vibaya, wakanyimwa na Mungu, wakanyimwa na watu mahitaji yao, watakukumbuka we mwalimu kama mwalimu uliyewafelisha au uliyewafaulisha? Uwe mwalimu mzuri wa masomo mazuri ambayo na Mungu atakupa hongera. Wewe unafaulisha mtu uchoyo kwa Mungu, hivi Mungu atasema ubarikiwe? Hivi Mungu atakuongezea siku za kuishi? Hivi Mungu utamwita kwenye ugonjwa wako aje haraka, kwamba ngoja nikuponye haraka uende ukafaulishe wengine kwenye uchoyo? Wakati mwingine Mungu anakuachilia mbali kwamba heri wapungue watu wa aina fulani, au Mungu anakuweka alama kama alivyomweka Kaini, kwamba acha huyu abaki katika hali hiyo hiyo, abaki katika dhiki hiyo hiyo, abaki kwenye mateso hivyo hivyo, abaki kwenye magonjwa hivyo hivyo. Maana anapokuwa salama watu wanajifunza vibaya kwamba kumbe na mabaili na wao wanabarikiwa, na mabaili na wao wana maisha marefu, na mabaili na wao tena wana neema, na mabaili na wao tena wanafanikiwa, na mabaili na wao na vicheko na furaha. Hapana, wakati mwingine Mungu anaachilia vilio, anaachilia huzuni, anaachilia mabaya ili watu wengine waelewe, wakati mwingine wakumbuke inawezekana haya ni kwa sababu ya roho yake ya uchoyo. Nafasi ya kuishi vizuri, nafasi ya kujitakasa, nafasi ya kurekebisha maisha na matendo yetu ni wakati huu tuko hai, tuko duniani. Hapa ndipo tunapotengeneza kwamba kama niko upande wa pili wa shimo, uelewe maneno ya msingi ya kwamba wewe na mimi ni mawakili tu wa mali hizo za Mungu. Lazima uelewe maneno ya msingi, lazima upambane na roho ya choyo. Katika habari hiyo sasa, tunapotaka kwenda kumuomba Mungu kwa ajili ya kupambana na roho za namna hiyo na kujiweka salama, ili hata ile milango iliyofungwa ifunguke, ili kwamba tutakapopiga hodi kwa Bwana tukihitaji hili na lile, Mungu wa neema aweze kututazama. Twende kumtolea Mungu kwa kuelewa.
Kwamba vyote ni vyake na kwamba kutoka kwake tunapata na kwamba pasipo yeye hata hivyo tulivyo navyo havipo. Yaani unaweza ukatembea salama hapa kuja kanisani ukarudi nyumbani umekuwa historia. Ni Mungu pekee.
Bwana Mungu wa uzima, tunabatilisha kila aina ya uovu ndani yetu, tunabatilisha kila aina ya ubaya, tunabatilisha nia zote zilizotupotovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba ukatuvike utu wema, ukatuvike matendo mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Husika na moyo kila moja, nafsi zetu, roho zetu na maisha yetu kwa ujumla, tukapate kuwa na moyo wa utayari kwa ajili ya kukutolea wewe Baba, kwa ajili ya kukutumikia Bwana, katika jina la Yesu Mungu tunaomba na kuamini. Haleluya, asante Baba.
Mungu wetu na Baba yetu, umekuwa na makusudi mazuri, maana kila neno unalolituma juu yetu Bwana una kusudi nasi, mfalme wa uzima. Basi Baba yetu, tuko mbele zako Mungu, unajua ya kwamba tumetenda kinyume na wewe, unajua kwamba tumetenda kwa udhaifu, na ndio maana umelileta neno lako ili tupate uponyaji. Tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba toba kutoka kwako Yesu, tunaomba Jehova utusamehe, tusamehe Jehova, tusamehe Mesia, tusamehe Bwana. Tunajua Mungu tumetenda kwa ulegevu, na ndio maana Jehova umetuma neno lako ili liweze kutusafisha, ili liweze kututoa katika hali ya uchoyo, uturejeshe katika neema yako Jehova Nisi. Sante Bwana kwa kuwa ni mwema, hujatuacha ili tuweze kupotea, maana tunapotoa ndipo tunapopata baraka zetu. Yesu Mnazareti, tunakushukuru kwa kuwa Mungu unakwenda kututoa katika choyo ambaye Bwana umeona utufundishe mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Tazama katika neno lako umesema Bwana, Bwana, angalia ya kwamba mabwana wengine wanatumiliki. Kwa kuwa Yesu, tunaomba wale mabwana wa uchoyo ambao wametumiliki wakatoke katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo, wakatoke kwa jina la Yesu. Tupe katika jina la Yesu Kristo, tupe moyo wa utumishi, tupe moyo wa kukutolea, tupe moyo wa kutumika katika jina la Yesu Kristo, nikiomba na kushukuru, amen.
Jina lenye nguvu na uweza. Sante Bwana kwa neno la leo ambalo Bwana linatufungua katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, tuweze kutambua ya kwamba katika utoaji tunajiungamanisha na wewe Bwana katika vitu tulivyo navyo, ikiwa tuamini ya kwamba uzima tulio nao Yesu haumo katika wingi wa vitu tulivyo navyo. Tuamini ya kwamba vyote tulivyo navyo ni mali yako, hata uzima na afya njema tulizo nazo Bwana vinapatikana mikononi mwako. Tunakualika sasa Yesu uweze kuonekana katika maisha yetu. Tusamehe Bwana pale ambapo tumekwenda kinyume na wewe, ili uendelee kutuendesha katika kweli yako. Weka kweli ndani ya vinywa vyetu Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Ikiwa unasema katika Mithali 16, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwako Bwana. Tunaamini ya kwamba tunapoandaa katika ulimwengu huu, tuweze kuandaa katika kweli na haki mbele zako Yesu. Takasa kanisa lako, takasa wa baba, takasa wa mama, takasa vijana na wa baba wote Yesu. Ukatawale nguvu zetu Bwana, ukatawale mawazo yetu na fikra zetu, tukaenende sawasawa na mapenzi yako Yesu. Weka kweli katika vinywa vyetu, weka kweli katika fikra zetu, ponya vinywa vyetu Bwana, tukanene mapenzi yako Bwana, tukanene yanayokupendeza wewe Mungu. Yesu, katika kutolea ziko baraka. Tunaamini ya kwamba Mungu utakwenda kutulinda na choyo, ili Bwana endelee kutuendesha katika kweli na uweza wako ukaonekana katika maisha yetu. Libarikiwe jina lako Bwana kupitia neno hili, tukajifunze Bwana na kutekeleza na kutenda sawasawa na mapenzi yako. Uinuliwe Mungu na utukuzwe, kwa sababu unaweza, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.